Mechi kati ya timu ya Bull Youngsters almaarufu kama Kasoro Bahari na Matetani FC iliandaliwa siku ya Jumapili ugani Embulbul, ambapo Bull Youngsters waliwacharaza Matetani FC magoli 4-2. Nahodha wa timu ya Matetani akizungumza baada ya matokeo hayo amesema mechi ilikuwa ya kufana na eneo la kuchezea vilevile ilikuwa shwari.
Naitwa Ramsey Kemoli, timu Matetani. Game ya leo imekuwa fiti jamaa, imekuwa intense, pressure hapa kule hapa kule, lakini next game unajua turekebisha mahali imekuwa makosa. Experience ya huku game fiti, crowd imetosha, kwa sukuma kwa sukuma, laps tu kidogo tukakota bao kadhaa, otherwise tumeshukuru. Ukiangalia mwenye ameifuata mfiti, hii ball imemtoa kwa mambo mob, drugs, crime, hizo vitu hizo ni pieces pieces tu jamaa, lakini kenye iko ni ukijinvolve na any activity, ball, kitu ingine yoyote ile, inakuwa rahisi wewe kujiavail na vitu vingine, unakuwa mtu wa maana kwa hii society.
Nahodha kutoka kwa timu ya Bull Youngsters kwa upande wake ameshukuru kwa kushinda kwenye mechi hiyo. Vilevile amedai kumekuwa na hitilafu kwenye safu ya ulinzi ndipo wakafungwa magoli hayo mawili.
Kwa majina naitwa Wallen Mathias aka Walusimbi. Mimi ni captain wa Bulbul Youngster aka Kasoro Bahari. Na give thanks kwa Mungu kwa hiyo win ya leo. Era ya leo imetokea defense, tume lose shape kidogo. No wonder tukawaiwa kwa hiyo bao ya kwanza. Bao ya pili pia the same thing. Keeper na yeye hajaweza kudefend, hajapanga defense yake fiti.
Naibu wa kocha wa timu ya Bull Youngsters Isaac Memusi amedai vijana wake walianza vyema kwenye mchuano huo lakini wakapoteza kuridhisha mechi kwenye kipindi cha pili.
Mimi ni assistant coach Bull Youngstars hii hapa kwetu. Leo tumekuwa na hii game yetu ya regional ya kwanza ya nyumbani na tumeweza kushinda kwa mabao 4-2. Nafikiria vijana wetu wameanza game vizuri sana ndiposa tukapata hiyo ushindi. Although dakika za mwisho tumelegea kidogo tukapoteza concentration na wakapata hizo bao mbili, lakini vijana wamejituma vizuri. Ni game yetu ya kwanza ya nyumbani na tukiendelea hivi tunaona matokeo yakiendelea kuwa hivi, tutakuwa na ligi mzuri, tutakuwa na season mzuri, kwa sababu kama tunaweza kuwa na performance kama hii nyumbani, hii ni kuweka vijana motisha, na pia kwa mashabiki wetu wamepata morale, na nashukuru sana mafans wetu kwa kutokea. Hata tukiwa wetu tunaona wanatokea, tunaendelea kuwashukuru, waendelee hivyo hivyo, washikilia hawa vijana wetu. Hii ni timu ya mtaa na ni timu ya kila mtu kwa hii mtaa yetu.
Aidha, mwaniaji wa kiti cha eneo bunge la Kajiado Kaskazini ambaye alishuhudia mechi hiyo Anita Soinan kwa upande wake amesema ni mara yake ya kwanza kutazama mechi hadi dakika za lala salama, akidai vijana hao walijitahidi sana huku akiwaomba viongozi kuwashika mkono.
Ni mara yangu ya kwanza kukaa sana uwanjani mpaka dakika ya mwisho kabisa, na ninahisi kama vijana wetu wanajitahidi tena wanajikaza sana kulingana na zile changamoto ambazo nimeelezewa na wakubwa wao na ile results ambayo wanadeliver, naweza nikasema wanafanya kazi nzuri, na labda tuseme kwamba viongozi wawape support zaidi because we have national and international material, to be honest. And since I have friends who are playing the national team and the international team, nimeona kwamba hapa tunayo. So I think we need to see how we can use our networks to also push these children. Tukimtoa mmoja ama wawili kutoka hapa, tukawasupport wakaenda kwenye national and international team, inakuwa ni kitu kizuri. Yani wengine pia wanasikia vizuri, wanapata motisha ya kuendelea, na pia wazazi wanahisi kama umewasupport.
Nikiripotia jukwaa la kispoti, langu jina ni Harun Jumaa.